Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu na katika darasa letu la katekesi, na tumekuwa na somo lenye kichwa cha ujumbe kinachosema ni kwa nini tunawatambua na kuwaheshimu watakatifu na kwa namna gani sala zao zinaweza kutusaidia. Na nilikwambia pia nitapenda kuzungumza juu ya fundisho zima juu ya toharani na kwa namna gani sala zetu zinaweza kuwasaidia wenzetu, ndugu zetu ambao wanatakaswa toharani bado. Kwa hiyo nilianza fundisho hili katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Nisingependa sana kurudi huko. Kama ni mara ya kwanza unatazama, ningekushauri kama unaweza kutazama sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu ili uweze kupata kujua msingi au tulikotoka na uweze kuona tunakoelekea. Sasa leo napenda katika sehemu ya nne au katika siku ya nne napenda kuzungumza juu ya ni kwa namna gani watakatifu hawa wanaweza kutuombea. Ni kwa namna gani hawa watakatifu wanaweza kutuombea. Ni kweli kwamba ingawa wote tunamtazama Kristo peke yake, lakini katika ushirika huu wa watakatifu tunaombeana. Tukumbuke darasa letu tulipotoka kwamba ninaposema ushirika wa watakatifu nina maana mbili. Maana ya kwanza ni ushirika wa sisi kwa sisi ambao ni watakatifu tunaosafiri. Mtume Paulo anatufundisha vizuri hilo, nimelieleza sana. Na jambo la pili ni ushirika wa sisi wa Kristo au watakatifu tunaosafiri na watakatifu walioshinda, walio katika utukufu. Kwa hiyo ni ushirika wa sisi wa Kristo na watakatifu ambao tayari wameshinda, wako katika utukufu. Kwa hiyo sasa katika ushirika huu sasa tunaombeana. Maana yake tunaombeana sisi kwa sisi tulio safarini, lakini pia kwa bahati kubwa zaidi ndugu zetu walioshinda, walio katika utukufu wanaweza kutuombea na sisi pia. Kwa hiyo katika siku hii ya leo, katika sehemu hii, ninataka nieleze mambo mawili. Jambo la kwanza ni ukweli kwamba sisi kwa sisi au watakatifu tunaosafiri kama Paulo anavyotuita, tunaweza kuombeana. Tunaombeana. Sasa hili ni jambo ambalo lina ushahidi usiopingika kabisa katika maandiko matakatifu. Kwa mfano, Paulo katika nyaraka zake, hasa waraka kwa Waefeso, ile sura ya kwanza mstari wa 15 na mpaka wa 19, Paulo anawaombea Waefeso. Tunaona sala Paulo anaitoa kwa Waefeso. Anasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu, kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, unaona Paulo anawaombea Wakristo wake wa Efeso, anawaombea. Lakini pia Paulo haishii tu hapo kuwaombea Wakristo wake, bali Paulo anawaomba pia nao wamuombee. Unaona huu ushirika unaofanya kazi. Paulo anawaombea, lakini Paulo ana unyenyekevu wa kutosha, anawaomba hata wao wamuombee. Tunaposoma katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 na wa 19, Paulo anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Alafu anasema pia kwa ajili yangu mimi mniombee na mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Kwa hiyo Paulo anawaomba Waefeso wamuombee mambo mawili. Jambo la kwanza, apewe ujasiri wa kuweza kuihubiri siri ya Injili. Na jambo la pili, apewe hekima ya kunena jinsi impasavyo kunena. Unaweza ukawa na hiyo siri ya Injili ukaijua, lakini usipokuwa na hekima ya kuinena, badala ya kujenga utaharibu. Kwa hiyo Paulo anawaomba Waefeso wamuombee pia. Sasa maagizo haya tunayapata pia katika waraka kwa Yakobo, ile sura ya 5 mstari wa 13 na wa 18.
Na hata katika Yohane, ile Yohane wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16. Sasa ndugu zangu, jambo hili haliondoi ukweli kwamba kila mmoja wetu anaweza kumwomba Mungu moja kwa moja kwa njia ya Yesu Kristo. Lakini pia ni mapenzi ya Mungu kwamba tuombeane kama njia mojawapo ya kuimarisha na kuonyesha upendo na umoja wetu. Kwa sababu sisi ni wamoja. Mmoja wetu akiumia, Paulo anatuambia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 26 kwamba na wengine pia wanaumia pamoja naye. Kiungo kimoja kikipata shida na kingine kinapata shida. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Mungu anapenda kwamba katika mwili wa Kristo tutegemeane. Kwa hiyo tuombeane. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni ukweli kwamba watakatifu walioshinda, walio katika utukufu, wanaweza kutuombea. Sasa pamoja na sisi tulio hapa duniani kuombeana, kanisa linatufundisha kwamba watakatifu walioshinda wanaweza kutuombea, maana wako katika utukufu tayari. Sasa hili ni moja ya mambo magumu kwa watu wengi sana kuelewa na kukubali. Ninafahamu wako hata Wakatoliki wengine wanaokubali kwa sababu tu ni fundisho la kanisa. Na mimi kwa kweli ninawapongeza sana kwa sababu wanafanya vizuri kabisa na ni vema kabisa. Sasa swali kubwa ni kwamba je, jambo hili lina msingi katika neno la Mungu? Mimi nasema ni ndio, jibu ni ndio. Na msingi wa kibibilia wa jambo hili tayari nimeshauweka katika sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Labda nirudie tu kusema kwamba jambo litakaloamua kwamba unaamini kuwa watakatifu wa mbinguni wanaweza kukuombea au la, ni kama unaamini wako hai au la. Kwa hiyo nirudie hilo. Jambo litakaloamua kwamba unaamini watakatifu walioshinda walio katika utukufu, walio mbinguni, wanaweza kukuombea au la, ni kama wewe unaamini kwamba wako hai au la. Kumbuka Yesu alimwambia Martha kwenye Yohana sura ya 11 mstari wa 25 na wa 26 kwamba yeye aniaminie mimi, ijapokuwa ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Yesu anamuuliza Martha, unayasadiki hayo? Sasa tumeshajifunza kwa undani kwa kweli mistari hii kwamba Mungu anachotaka Mungu anachotaka kujua ni kama kweli wewe unasadiki kwamba walio katika Yesu hawafi. Yesu anachotaka kujua ni kama wewe unasadiki kwamba wanaomwamini japo watalala hawafi. Kwa hiyo wako wengi sana ambao wanaoamini kwamba wafu watafufuka siku ya mwisho. Labda niseme hivyo. Wako wengi ambao wanaamini wafu watafufuka siku ya mwisho. Wako wengi wanaoamini kwamba Yesu ni Kristo. Hilo haliwasumbui, haliwapi shida. Lakini wanaosadiki kwamba walio katika Kristo wajapokufa wako hai sio wengi. Na hawa wanaosadiki ndio wanaojua kwamba hawa ndugu zao walio hai katika Kristo bado wanaweza kuwaombea. Ndugu zangu wapendwa, labda niseme hivi, ushirika wa watakatifu hauishi ndugu zetu wanapolala katika mauti ya hapa duniani. Ndio sababu hata kuomboleza kwetu Paulo anatuambia lazima kuwe tofauti, tusiomboleze kama na wasio na imani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 17 anatuambia tusiomboleze kama na wasio na imani. Sasa ni rahisi kukubali kwamba ndugu yako katika Kristo ambaye yuko hai anaweza kukuombea. Shida ni pale unapoamini kwamba amekufa. Mimi siamini hata kidogo kwamba wafu wanaweza kuniombea. Lakini wale walio hai katika Kristo, wawe mbinguni au wawe duniani, hakika wanaweza kuniombea, wanaweza kutuombea. Sasa mtu mwenye imani juu ya ushirika huu wa watakatifu, ndugu waliotangulia katika utukufu Wamepata promotion, ni kama vile wamepandishwa daraja. Sasa wameingia pamoja na Kristo katika utukufu. Kwa hiyo kama walitupenda hapa duniani, sasa upendo wao umekamilika. Kama walituombea hapa duniani, sasa maombezi yao yamekamilika. Yakobo anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, kwenye Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 16. Sasa tukumbuke watakatifu walio mbinguni wamekamilika katika haki, na kwa sababu hiyo wasio watakatifu kabisa hawawezi kuingia kwenye ule mji. Ufunuo wa Yohana anatuambia sura ya 21 mstari wa 27. Sasa kwa sababu hiyo basi, kwa sababu wana haki, wameingia kwenye ule mji, wamekamilika katika haki, kuomba kwao kwafaa sana. Kuomba kwao kwafaa sana. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, Roho Mtakatifu anatupa picha ya wazi kabisa ya kazi ambazo watakatifu mbinguni wanafanya. Anasema hivi, wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Sasa tukumbuke wazee 24 wanajumlisha makabila 12 ya Israeli na mitume 12 wa Bwana Yesu. Kwa hiyo hapa wanaonekana katika utukufu wao wa mbinguni. Je, wanaonekana wakifanya nini? Wanafanya nini? Wanaonekana kwamba wanamsifu Mungu na kuinua maombi ya watakatifu, yaani maombi yako na maombi yangu. Na Biblia inasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 34 kwamba Yesu yuko mbinguni anatuombea pia. Sasa ni hakika kwamba wale walioshinda na kujiunga na Yesu hawawezi kufanya tofauti na Yesu anavyofanya. Hawawezi kufanya tofauti na Bwana wao. Kama Bwana wao anatuombea, na wao wanatuombea pia. Sasa ndugu zangu, niseme hivi, hoja ya kupinga maombezi ya watakatifu walioko mbinguni haikuanza leo. Ilianza tangu mwaka 406 baada ya Kristo. Hoja hii ililetwa na mwalimu mmoja, na Mtakatifu Jerome alilazimika kumjibu huyu mwalimu, na alimjibu hivi. Jerome akazungumza akasema, unasema katika kitabu chako kwamba tukiwa hai tunaweza kuombeana, lakini kwamba tukisha kufa hakuna sala ya mtu yeyote kwa ajili ya mwenzake inaweza kusikiwa. Jerome anasema, lakini ikiwa mitume na mashahidi wakiwa bado katika mwili wanaweza kuwaombea wengine wakati ambao wao wenyewe bado wanapaswa kuwa wana mahitaji yao binafsi ya kujiombea, je, hawatazidi baada ya kupokea taji na ushindi wao? Jerome anauliza hiyo. Kwa lugha nyepesi, Mtakatifu Jerome anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba mtu ambaye wakati yeye mwenyewe ana shida zake binafsi anaweza kuacha shida zake akakuombea wewe. Je, vipi shida zake zitakavyoisha? Vipi atakapoingia katika utukufu? Hatakuwa na jambo jingine lolote la kufanya isipokuwa kukuombea. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu Mwenyezi kwa kweli atujalie neema ya kuelewa fundisho hili na atupe neema ya kulipokea na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya watakatifu hao. Mungu Mwenyezi awabariki, na ninaomba tufuatane katika kipindi kitakachofuata nitakapozungumza juu ya ndugu zetu walioko toharani, juu ya toharani na namna gani ambavyo sala zetu zinaweza kuwasaidia ndugu zetu walio toharani. Kwa kama huja subscribe unaweza kufanya hivyo, ukalike, ukacomment, ili kila ninapoendelea kutoa mafundisho haya uweze kuyapata moja kwa moja. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.